Naitwa Saidi Ali Kachonjo, ni kocha wa Ulinzi Sport Club. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo tulicheza na Elimu, mechi haikuwa rahisi hasa kipindi cha kwanza, lakini mpaka half time tumeenda tulikuwa bila bila. Nashukuru wachezaji wangu, kipindi cha pili niliwaelekeza jinsi ya kufanya, walivyoingia tumeshukuru tumepata goli 4. Na wakati naingia mchezoni niliwatahadharisha wachezaji kwamba hawa tulipokuwa Morogoro walitutoa kwenye 16 bora kwenye mashindano haya mwaka jana. Kwa hiyo leo niliwaelekeza kwamba isirudie ile ya Morogoro, na kweli wamefanya kile ambacho niwaambia. Sasa hizi hapa najiandaa na nusu finali ambayo itachezwa kesho kutwa, na matumaini ya kucheza finali kwa timu nilionayo, wachezaji wako katika hali nzuri, wana morali, kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri.
Kwa jina naitwa Ramadhani Hashim Ukali, ni team captain wa timu ya Ulinzi Sports Club. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu salama pamoja kucheza Ulinzi pamoja na Elimu. Tumefanikiwa kupata ushindi japokuwa ulikuwa mchezo ni mgumu sana kipindi cha kwanza. Walifanikiwa kutoka sare kipindi cha kwanza kwa sababu watu wote tulikuwa tunasomana. Ila tulipotoka kipindi cha kwanza tukamsikiliza mwalimu wetu maelekezo aliyotupa, basi tulivyorudi kipindi cha pili tukafanyia kazi ambayo maelekezo ambayo tulipewa na mwalimu wetu Saidi Kachonjo. Hivyo tukafanikiwa kupata goli la kwanza ambalo lilifungwa na Isa Kandula, la pili tena akafunga yeye, vile vile akaja kufunga Godfrey Mwaipopo, vingine nikamalizia mimi Ramadhani Ukali. Vile vile nimefanikiwa kutoa assist ya magoli yote matatu. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikiwa kuvuka hii hatua. Kwa hiyo tunachojali sisi sasa hivi tunafikiria hatua inayofuata mbele yetu. Hili la leo limeisha. Tunafikiria je, nani atakuja mbele yetu, na kila atakayekuja mbele yetu kwetu sisi ni finali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa nguvu. Kila atakayekuja kwetu sisi ni finali. Kwa hiyo wote waliokuwepo wajiazari, na malengo yetu makubwa pamoja na timu yetu na wizara yetu ni kuifikisha wizara yetu kwenye heshima nzuri na kuchukua kikombe siku ya finali. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi.
Kwa jina naitwa Isa Saidi Kandula, nacheza nafasi ya inside 10 na maana namba 10. Leo Mwenyezi Mungu amejalia tumebuka na ushindi wa magoli 4, nikiwa kama namba 10 nimepiga goli 2 binafsi kwa kuisaidia timu yangu ya Ulinzi ili iweze kufika mbali. Lakini pia tumeweza kulipa kisasi kwa sababu mwaka jana walitoa katika hatua hii kwa goli lao moja, ila safari hii sisi tumeweza kuwapiga goli 2. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda goli 4, lakini bado tuko salama. Tunajiandaa na mchezo unaokuja. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kwa sababu wao walikuwa wanatusoma na sisi kila tukijitahidi kwenda tulikuwa tujasoma mchezo. Lakini namshukuru kocha Mwalimu Saidi Kachonjo mteule ameniambia tulia, tulia, fanya kazi yako kwa ufanisi, na kweli nikamsikiliza. Nilivyorudi uwanjani nimekitekeleza kile alichoniagiza, na namshukuru Mwenyezi Mungu Saidi Mwalimu Kachonjo amenifundisha mbinu ambazo za kuweza kuangamiza hawa timu ya Elimu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tuko salama, hamna mwenye maumivu na tumejiandaa vizuri ili tunasema kwa mchezo ili limeisha. Tunajipanga na ile unaokuja. Naamini kwa mchezo unaokuja mwalimu atatupa mbinu zingine, kwa sababu sisi mwalimu wetu tunabadilika kila timu tunayokutana nayo.
Kwa majina naitwa Amiri Singawakona, goalkeeper namba 1 wa timu ya Ulinzi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kimchezo leo napenda mshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru teammates wangu, tumeweza kupambana, mechi haikuwa rahisi japo tumepata ushindi mnono. The way tulivyokuwa tunazidi kupambana, kipindi cha kwanza kimeisha kimekuwa kigumu, lakini so far kadri mechi ilivyokuwa inazidi kwenda walikuwa wanatu pressurize, najaribu kutuliza back four yangu kwa maana mabeki wawe makini ili tusiweze kuwapa mwanya kuweza kupata goli wakaharibu clean sheet yetu ambayo tumeendelea kuwa nayo mchezo na mchezo. Kwa hiyo walipata penalti, so far sikuwa na pressure kwa sababu ni kawaida yangu kucheza miongoni mwa michezo ambayo naweza nakutana nayo. Ikitokea penalti katika penalti 5 uwezo wa kucheza penalti 2 3 ni kawaida yangu. Kwa hiyo sikuwa na pressure, nilimsikiza mwamuzi alivyonipanga kwenye line nikatulia, nikamwangalia mpigaji, nikamsoma, nikasema anapiga sehemu fulani, basi na kweli nilipofika mpira umekuja pale pale nilipokuwa na makadirio napo. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kwangu kucheza michezo kama hii, michezo yenye pressure kama hii, michezo migumu kama hii, na nashukuru Mwenyezi Mungu na mwalimu. Kadri tunavyozidi kuendelea tunazidi kugain zaidi zaidi na zaidi, na natamani tuweze kufika mbali zaidi katika michuano ya Shimiwi kwa mwaka huu.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama, asante kwa kuwa na sisi. Nikusihi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na pia kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao kwa jina la Wizara ya Ulinzi na JKT. Kwa heri kwa sasa.